Ongelea juu ya history kwanza ya Freretown. Freretown ya kwanza ilianzia kule Kengeleni na majengo ya babu zetu yalikuwa kule. Ilipofika mwaka wa 1927 Freretown ndio ikamove kuja hapa 50 acres. Kila mtu akagawanyiwa quarter an acre. Kukawa kuna ploti 169, 169 plots excluding, including na ploti za skuli na hii uwanja. Wazee walipokuja hapa, kila mtu akagawanyiwa ploti yake, kukaachwa sehemu ya ploti tatu, sio ploti sita, ndio huu uwanja wa mpira. Plot 140, 141, 142 na plot FT 125, 126 na 127. Ploti sita za Freretown ndio huu uwanja. Wakati huo hakuna skuli, kulikuwa kuna nursery school pale kwenye ule mwembe. Watu wakisoma hapa nursery school, primary school wanakwenda Kengeleni class 1 to 4. Skuli hii ilikuja kujengwa 1960 na one, ile first intake ilikuwa 1961, watu wakiingia pale class 5. Otherwise kama mimi sikusoma Freretown, maana hakuna skuli, ningetoka Kengeleni nikaenda Pakistan school, na wengi walikuwa na hivyo. Sasa kuanzia 1927 mpaka 1960 au 61 uwanja ulikuwa hapa, skuli ilikuwa hakuna. Sasa hii connection ya skuli na uwanja ni political. Maana wakati walipokuja tengeza huu uwanja, kama sasa unasema si wetu, sio watu wa Frere, lakini walikuja kwetu kama kamati ya Frere kuomba kuwa wataka kutengeneza uwanja. Na nakumbuka alikuwa mtu aitwa Mugabe, senior sports officer, kulikuwa na Idi sports officer, kulikuwa na administrator, ward administrator. Baada wao kuambia mpaka kamati keti ifikirie, mpaka hatujui lengo lenu ni lipi. Walipoondoka tu, our former MCA Kitula akaja na group ya Mohamed Ali, same day same morning, issue ni tutaka kutengeneza uwanja. Tukawaambia sasa hivi watu wa county wametoka hapa, wataka kutengeneza uwanja, nyinyi mpaka ni kwa hivyo mambo yenu hii ni political. Kwa hivyo nyinyi nendeni mkasikizane, atakizungusha fence ni nani, atakipanda nyasi ni nani, msikizana ndio mje kwetu. Following day tu tuona matrakta yakuja hapo, walioanza sijui ni nafikiri ni CDF, walianza ni CDF county, walikuja baadaye na malori yao wakaleta hawa askari wao kuzuia. Tukaja tukaulizwa, nyinyi mwatakaje? Maana county walituambia hii uwanja ukitengenezwa na Mohamed Ali au na MP utapelekwa kwa skuli. Sisi Mugabe atuambia sisi tukitengeneza tuta hand over kwenu kama watu wa Freretown. Sisi kama tulidanganyika kama vipi, tukawapatia ni go ahead watu wa county, ndio wao wakaanza kazi. Sasa ilikuwa wote CDF na county wanakuwa kitu kimoja. Sasa actually hakuna mkataba wote, maana tuliuliza written agreement kuwa mkimaliza mta hand over kwetu. Walidili dali hivyo hivyo mpaka Mugabe akaondoka aka resign, na si yangu nachaguliwa kama senator huko kwao. Kwa hivyo yeye Mugabe yuko out, Campbell tudanganya pia, lakini alikuwa anataka kutengeneza hii kutia hiyo kama stadium.
Na wale mateja kule pia yaja hiyo.